Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ni kikwazo kikubwa katika biashara, ni kikwazo kikubwa katika ndoa, ni kikwazo kikubwa katika kupata kazi, lakini ni kikwazo kikubwa katika mambo yote yanayofungamana na maisha. Unapopigwa nuksi. Na ipo nuksi ambayo inaweza ikakaa nje ya mwili, lakini zipo nuksi ambazo zinakaa ndani ya mwili. Unaposema nuksi inakaa ndani ya mwili ni kwenye ile mikondo ya damu. Zipo nuksi zinakaa kwenye damu kabisa. Ndio maana Zainul Abidin, mjukuu wa Imamu Hussein, alipokuwa anawafundisha watu ile dua ya kupiga chuku, dua ya kufanya hijama, kutoa damu yenye sumu, alipowafundisha aliwaambia, semeni hivi: Allahumma inni a'udhu bika minal aini wal hasadi wan nahasi fi dami. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi najilinda kwako kutokana na husda, kijicho, nuksi zilizoko kwenye damu. Hii inathibitisha kwamba husda inaweza ikakaa kwenye damu, vijicho vinaweza vikakaa kwenye damu, lakini pia nuksi zinaweza zikakaa kwenye damu, kama ambavyo maradhi yanaweza kukaa kwenye damu. Sasa kuna mtu mwingine anakwenda kutumia dawa ya kuoga akidhani ya kwamba nuksi iko nje ya mwili, kumbe nuksi iko ndani ya mwili. Atatumia dawa za kujifukiza, yeye anaona kwamba ule moshi wa dawa mubashara unakutana na ngozi ya mwili kwa ajili ya kuondosha nuksi, kumbe nuksi iko kwenye damu. Pia anaweza akajipaka dawa akidhani kwamba dawa hiyo inakwenda kuondosha nuksi, kumbe nuksi haiko nje ya mwili, bali nuksi iko ndani ya mwili, tena katika blood stream, zile majra dami, zile njia za damu zile. Sasa nuksi kama hizi lazima utumie dawa, kisha hizo dawa ziingie kwenye ule mfumo wa damu, ziende zikapambane na ile nuksi, na tena dawa zenyewe ziwe ni ibtal, kwa ajili ya kubatilisha hiyo nuksi. Ndiyo maana Zainul Abidin alipowafundisha watu wanapotoa ile damu chafu, lazima waseme, Mwenyezi Mungu tunajilinda kwako kutokana na kijicho kinachokaa kwenye damu, husda inayokaa kwenye damu, lakini nuksi zinazokaa kwenye damu. Na kwa bahati mbaya wengi wameghafilika na hii tiba ya kufanya hijama hii, kutoa damu chafu kwenye mwili. Sisi tunapowafanyia watu hijama, lazima tuwafanyie huku tunawasomea zile ayatu ruqya zinazotumika kubatilisha uchawi, lakini zinazotumika kuondosha mashetani na kuondosha nuksi. Sasa wakati ule damu inavutwa na zile aya zinasomwa, ile nuksi na ule uchawi unatoka kupitia zile njia za damu. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya waja wema katika karne zilizotukuzwa. Lakini leo ukiwatangazia watu kwamba kuna huduma ya hijama na kila mmoja anatakiwa alipe shilingi 40,000, anaona kama vile anataka kuibiwa pesa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari yake ya Israi na Miiraji, alipokutana na Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam, baba yetu wa iman, alimwambia hivi: iqraa ummataka salam, nenda ukawatolee salamu umati wako, wa amuruhum bilhijama, na uwaamrishe wafanye hijama, watoe damu yenye sumu. Hizi ndizo zilikuwa ni salamu za baba yetu Ibrahim alayhi salam. Mur ummataka bilhijama, akimwambia Mtume waamrishe umati wako wafanye hijama. Hivi unadhani kuwa ni jambo la kipuuzi hili? Yaani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoke safari ya Maka mpaka Palestine, atoke Palestine mpaka katika ulimwengu wa juu, kisha akutane na Nabiullah Ibrahim ampe salamu hizi, halafu liwe jambo la kipuuzi. Haiwezekani. Mahalu shahidi ninapopakusudia mimi, zipo nuksi ambazo zinakaa kwenye damu. Sasa siku ya Jumamosi kama hii ya leo ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza abatilishe uchawi ulioko katika mwili wako, lakini akusaidie Allah waondoshe mashetani wanaokutaabisha ambao wako kwenye mwili wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana yajri min al-insani majra dami, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Haya ni maneno ya Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume ambaye hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka Mtume ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume yuatujuza ya kwamba shetani kapewa uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Na shetani akikuvaa, anaweza akakuvaa katika moja ya mambo mawili. Anaweza akaingia yeye kama yeye tu, lakini wakati mwingine anaweza kuwa ameagizwa na mchawi. Manake mchawi anapotaka kuingiza uchawi katika mwili wako, wakati mwingine hawezi mpaka atumie nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa mashetani wa kijini. Kwa hiyo anaweza akaingia na moja katika mambo mawili. Ima anaweza akaingia yeye kama yeye, lakini anaweza akaingia pamoja na uchawi. Akishafika kwenye mwili wako, anakwenda kuweka uchawi ule mahala alipoagizwa na mchawi. Akiuweka tumboni, tayari wewe utapatwa na matatizo ya tumbo. Tumbo litakuwa linaunguruma sana, utadhani kuwa ni chango, lakini tumbo litajaa gesi, utasingizia wakati mwingine ni madonda ya tumbo. Tumbo litapata vichezo kama vile mama mjamzito. Kumbe tayari shetani wa kijini ameingia na sumu za kichawi, ameenda kuweka tumboni kama alivyoagizwa na mchawi. Lakini kama uchawi atauweka kwenye miguu, pale pale utapata mashakili ya miguu. Miguu itauma, miguu itawaka moto, miguu itakufa ganzi. Unaweza ukasingizia kuwa ni uric acid, unakwenda kupimwa hospitali, hakuna chochote kinachoonekanwa, kwa sababu vipimo vya hospitali haviwezi kuona sumu za kichawi. Kumbe shetani amekwisha kuvaa wewe, amekwenda katika eneo la miguu, ameweka uchawi kama alivyoagizwa na shetani na mchawi wa kibinadamu. Lakini kuna mashetani wanaagizwa kuweka uchawi kwenye viuno vya watu, migongo ya watu, na hapo hapo mwanadamu atapata maumivu ya mgongo, na wakati mwingine inaweza ikapelekea mpaka zile diski kusagana. Anakwenda hospitali, anaambiwa unahitajika wewe ufanyiwe operation. Anafanyiwa operation, operation inakosewa au inapatiwa, lakini inakuwa ni sababu ya kuparalyze mwili mzima, kwa sababu mgongo ndio central nervous system. Kumbe matatizo haya yanasababishwa na miguso ya kishetani, mashetani ambao wameingia na uchawi katika miili yetu. Lakini kuna baadhi ya watu wana masu alkullia, maumivu ya mwili mzima. Anakuijia, unamuuliza nieleze unaumwa nini? Anakwambia shekhe, nashindwa nianzie wapi, mwili wangu wote mimi wauma, kila kiungo mimi kinauma. Kuna mwingine anasema hata ukinishika unywele mimi nahisi umenitonesha, ukinishika ukucha umenitonesha, kila sehemu yangu katika mwili inauma. Vitabu vinaeleza vinasema hii ni masu alkullia, ni mguso wa kichawi ambao umezalisha maumivu ya mwili mzima. Kwa nini umezalisha maumivu ya mwili mzima? Kwa sababu zile sumu za kichawi zimeenea mwili mzima kupitia blood stream, kupitia zile njia za damu.
Na ndivyo shetani anavyoutumikisha uchawi katika mwili wa mwanadamu. Kuna baadhi ya watu wamepigwa stroke, tunawahoji una pressure, anakuambia mimi sina pressure. Una ugonjwa wa kisukari, sina ugonjwa wa kisukari. Unamuuliza yale maradhi yote ambayo yanaweza kusababisha stroke, hana. Wewe unadhani stroke yake imesababishwa na nini? Ni hao mashetani, kwa sababu tunaambiwa indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi alinsiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukhi. Jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, sehemu ya kwanza anayoelekea moja kwa moja ni kwenye ubongo, kwa sababu anajua kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu ni ubongo. Ndio maana akishakuvaa sehemu ya kwanza ni kwenye ubongo. Anakwenda kuzuia transmission of nerve impulses, ule usafirishwaji wa ujumbe kutoka kwenye ogani maalum kwenye kiungo husika, ili ujumbe ule ukafanyiwe tafsiri kwenye ubongo. Pale pale anaiathiri afferent, inafeli kufanya transmission of nerve impulses. Kwa hiyo hakuna habari yoyote itakayopelekwa kule wala itakayorejeshwa kutoka kule. Unamkuta mtu anapigwa stroke, hana pressure, hana kisukari, hana maradhi yoyote ya kibaiolojia yanayoweza kumsababishia yeye kuparalyze. Kumbe ni mashetani wa kijini wanaotumikisha uchawi katika mwili wao. Lakini kuna mtu mwingine amezaliwa yuwasikia, anasikia vizuri masikio yake, lakini ghafla usikivu unapotea. Kwa sababu gani? Shetani amekwenda kwenye ubongo katika markazu lisam'i, kile kituo kinachotafsiri usikivu. Akishadisabu tu, hata kama ulizaliwa unasikia, pale pale utapoteza usikivu. Na si ajabu mimi na wewe si hivi tunasikia, huenda tukapoteza baadaye usikivu kwa matatizo kama haya. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tulinde asije akatukuta haya. Lakini wapo ndugu zetu hii leo hawasikii, lakini ukiangalia ni miguso ya kishetani ambayo imekwenda katika markazul sam'i, kituo kinachotafsiri usikivu. Ghafla anapoteza usikivu. Kama ambavyo kwenye ubongo kuna markazu lilbasar, kuna kituo kinachotafsiri kuona. Shetani akienda akadistabu pale pale mtu anapoteza nuru ya macho. Alikuwa anaona, anakuwa haoni tena. Anakwenda hospitali, anafanyiwa operation ya macho, ndiyo kwanza matatizo yanaongezeka, kwa sababu tatizo hilo lilikuwa si la kibaiolojia, isipokuwa ilikuwa ni guso ya kishetani. Matatizo kama haya tunaishi nayo, au watu wenye matatizo mfano wa haya tunaishi nao, na kesi kama hizi tunazipokea. Siku ya leo ya Jumamosi ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wamewatahini akawapa mitihani kama hii, Mwenyezi Mungu awaondoshee. Vitu kama hivi jamani vipo. Umefanyika utafiti ikagundulika zaidi ya 75% matatizo yote yanayowasibu wanadamu kwenye afya zao au kwenye maisha yao yanasababishwa na uchawi au mashetani au husuda za watu na vijicho vya watu. Tunapozungumza husda ni kitu kibaya sana. Kuna mtu mwingine yeye anajali uchawi na mashetani tu, ukimtajia husda yeye anaona ni jambo la kawaida. Husda sio jambo la kawaida jamani. Wakati wa Nabiyullahi Musa alayhi salam, kuna bwana mmoja alikuwa ni tajiri na alikuwa ana jirani yake ambaye ni maskini. Huyu tajiri akawa anamsaidia sana huyu maskini, chakula chake, wakati mwingine hata mavazi anamsaidia. Ikafikia wakati Nabiyullahi Musa alayhi salam anakwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akamwahi Musa, yule maskini, akamwambia, wewe Musa unakwenda kuzungumza na Allah, nataka umfikishie Mwenyezi Mungu shida zangu. Mimi unavyoniona mimi ni maskini sana, kula yangu haijulikani, vaa yangu haijulikani, yani katika watu wenye matatizo mimi namba moja katika mji huu. Naomba upeleke shida yangu hii kwa Mwenyezi Mungu, Allah anifungulie katika riziki na mimi niwe binadamu katika binadamu. Nabiullahi Musa alayhi salamu akakubali ombi hili.
Amekwenda amenong'ona na Allah. Baada ya kunong'ona na Allah akamfikishia habari hizi. E Mola wangu, huko nyuma kuna mja wako fulani ni maskini sana, kula yake haijulikani, vaa yake haijulikani, ni mtu anaishi kwa shida sana. Sasa amenituma nimuombee kwako ili umfungulie milango ya riziki, aishi maisha ya faraja duniani. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, mimi niko tayari kumfungulia hiyo milango ya riziki. Lakini huyo maskini ana jirani yake ambaye ni tajiri. Huyo tajiri huyo ana punda wake. Huyo punda ni mgonjwa sana, huyo punda anaumwa sana, huyo punda amedhoofika sana. Lakini sababu ya kuumwa na kudhoofika ni husuda na kijicho cha huyo bwana anayeomba mimi nimfungulie milango ya riziki. Kwa hiyo sharti ninalomwekea, anyanyue mikono amuombee huyo punda. Akishamuombea huyo punda, mimi nitamponya huyo punda na yeye nitamfungulia milango ya riziki. Nabiullahi Musa alayhi salam akasema, mbona hili ni jepesi. Akarudi mjini. Mtu wa kwanza kukutana naye ni huyo bwana. Ehe, jambo langu umefikisha bwana? Nabiullahi Musa akamwambia, naam, taban nimefikisha. Ehe, Allah anasema wewe una jirani yako, tena huyo jirani anakusaidia sana, lakini yule jirani ana punda wake. Yule punda ni mgonjwa, amedhoofika, kakonda sana kwa sababu ya husda zako, kijicho chako wewe. Sasa Allah anakuambia nyanyua mikono umuombee huyo punda kwa Mwenyezi Mungu. Allah atamponyesha yule punda, kisha na wewe utafunguliwa riziki. Unajua yule bwana alisema nini? Alisema, Musa, kama masharti yenyewe ndio hayo, potelea mbali hata hiyo riziki mimi sitaki. Sasa ikiwa mwanadamu anaweza kumhusudu punda mnyama, atashindwa kukuhusudu wewe mwenye neema ya macho mawili, mwenye neema ya masikio mawili, ambaye umeneemeshwa miguu miwili na mikono miwili, na pengine mashallah umeumbika kweli kweli, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Anashindwaje kukuhusudu mwanadamu mwenzio, ikiwa mwanadamu amewahi kumhusudu mnyama ambaye ni punda na akawa tayari akose riziki, lakini yule mnyama aendelee kuugua, yeye ndio furaha yake. Sasa wapo watu ambao wametuhusudu kwenye afya zetu, wametuhusudu kwenye maumbile tulionayo, na wengine wameporomoka hasa kimaumbile. Hujawahi kusikia watu wanasema, ah, fulani enzi zake bana zimeenda wapi? Fulani enzi zake bana, mashallah alikuwa ni mwanamke wa shoka, zimeenda wapi hizo enzi zake? Kumbe kahusudiwa tu kwa neema ya uzuri, neema ya kimaumbile. Unaweza ukahusudiwa hata kwa neema ya rangi. Tahamaki ghafla rangi inabadilika, unakuwa una madoadoa kama kenge. Wapo watu kama hao. Kisha leo tukizungumza husda, vijicho, watu wanaona kuwa ni jambo la kawaida. Nitakupeni hikaya moja. Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa ni maskini sana, akawa anatembea katika fukwe za bahari. Ghafla akapata chombo kizuri, mfano wa chombo cha dhahabu hivi. Akakichukua kile chombo, kilikuwa kimefungwa, akakifungua. Ghafla kukatoka jini. Yule jini akamwambia, mimi niliwekwa humu kwa makusudi kwamba yoyote atakayeniokota na kunifungulia nikatoka jela, mimi nimeambiwa lazima nimpe pesa. Sasa wewe tutakupatia dirhamu 5,000, lakini yule jirani yako atapewa dirhamu 10,000. Yule huyu bwana tayari akaingiwa na husuda na choyo. Pale pale akamwambia yule jini, sasa ikiwa mimi utanipa hizo 10 hizo. Yule jini akamwambia, tukimpa 10 jirani, tukikupa 10 wewe, jirani yako tutampa 15. Ehe, ikiwa 15 mtanipa mimi, jirani yako utampa 20. Basi ilikuwa inapanda hivyo hivyo kwa jirani, kila akiongeza jirani yake anapata zaidi. Huyu bwana akabadilisha, akasema, kwa mfano ukinitoboa jicho moja mimi, Ile jini akasema, jirani yako tutamtoboa mawili, basi mtoboe moja. Akatobolewa lile jicho moja, jirani yake akaenda kutobolewa mawili. Semeni la ilaha illallah. Kapata faida gani huyu? Maana kakosa jicho moja kwa sababu ya husda tu. Yaani kapoteza jicho moja kwa sababu ya husda. Kwani angechukua zile dirhamu 5,000 na jirani yake akapata 10,000, alikuwa anapungukiwa nini? Lakini yeye anaona raha jirani yake awe kipofu kabisa wa macho yote, japo yeye atakuwa kipofu wa jicho moja, anaona ni afadhali, ili wakichekana, huyo kipofu ni wa jicho moja, lakini huyo wa macho mawili, wapate kuambizana hivyo. Mahalu shahidi napopakusudia mimi ubaya wa husda. Wengi tunasahau husda, tunajali uchawi, mashetani, hatujui kwamba husda ndiyo inayotutafuna kwenye afya zetu, inatutafuna kwenye mali zetu, inatutafuna katika biashara zetu, inatutafuna katika ndoa zetu. Na mara nyingi husda huwa inaambatana na kijicho. Mtu anatumbukiwa nyongo huku, kisha anakutazama juu ya neema uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe kunazalika kwenye yale macho yanayokutazama mionzi, ambayo mionzi hiyo inakwenda moja kwa moja kwenye neema uliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni neema ya afya, unaanza kuporomoka kiafya. Kama ni neema ya biashara, unaanza kuporomoka kibiashara. Kama mnaishi vizuri na mumeo au na mkeo, tayari ugomvi unaanza kujitokeza. Lakini ukiangalia chanzo chake ni hasadi pamoja na vijicho. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa min sharri hasidin idha hasada, jilindeni na ubaya wa hasidi anapofanya husda. Yaani Allah ametutaka tujilinde na mtu mwenye husda kama alivyotutaka tujilinde na shetani aliyelaaniwa. Kwa hiyo utaona kumbe ubaya wa hasidi unafanana na ubaya wa shetani, na wanadamu wapo hivyo. Na hata mchawi hawezi kukuroga wewe mpaka kufanyie husda. Kwanza ukiona mtu kajiunga katika shirika la kichawi ni baada ya kuwa ni mtu mwenye husda sana, anachukia sana kuona neema za watu. Atafanya nini? Basi anaamua kujiunga kwenye uchawi ili apate kuwakomoa baadhi ya watu. Sasa siku ya Jumamosi kama ya leo ni siku ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza akuondosheeni hasadi na vijicho, abatilishe aina zote za uchawi zilizoko katika miji yenu, akuondoleni mashetani wanaokuteseni. Lakini usiache pia kumuomba akukinge na mabalaa, kwa sababu dua tulisema jana, yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, inanufaisha kwa kuliondosha lile balaa ambalo tayari unalo, lakini dua hii ina uwezo mkubwa wa kulizuia balaa ambalo halijashuka. Tusipuuze kuja katika vikao hivi vya dua. Kuna mtu mwingine mpaka asikie njoo na bati ndio unamuona huyo, njoo na nazi huyo, peperu peperu, lakini kama hakuna kitu basi humuoni. Kumbe dua hii ina msaada mkubwa sana. Kwa inshallah leo tutaomba dua hiyo, lakini pia tutagawa ile dawa ya kutoa sumu. Tunaposema sumu, iwe ni sumu za kibaiolojia, sumu za kichawi, ziwe ni nuksi zinazokaa kwenye damu, hii dawa inafanya kazi vizuri. Na hata wale wenye matatizo ya tumbo, na tumbo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiya ummul asqam, ndiyo mama wa magonjwa. Magonjwa mengi chanzo chake ni tumboni. Ukimwona mtu anaumwa mgongo, tumbo lina matatizo. Anaumwa kiuno, tumbo lina matatizo. Miguu inauma, tumbo huenda lina matatizo. Yaani matatizo mengi yanayomsibu mwanadamu chanzo chake ni tumbo. Na ndio maana utaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu qaumun la naakul hatta najua wa idha akalla la naakul hatta nashba, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Anasema sisi ni watu ambao hatuli mpaka tunapohisi njaa. Ukimwona mtu anakula kula tu hata hajahisi njaa, huyo ni mlafi na anajikaribishia matatizo. Unakula hata hujasikia njaa.
Kwa Mtume anasema sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuhisi njaa, na tukila hatuli mpaka tukashiba. Kuna mtu mwingine akikaa kula kumnyanyua pale, ndugu yangu, maana kazungukwa na vyakula, yeye kazamani ya Afrika ndio yeye, mpaka kijasho kinamtoka. Sasa huo sio ulaji, unakwenda kuathiri tumbo, na tumbo ndio mama wa maradhi kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata ile sihrul maakuli, ule uchawi wa kulishwa ule, ukishalishwa tu, sehemu ya kwanza ni wapi? Tumboni. Wataalamu wanatuambia yastaqiru baina almaidati wal ama, uchawi huo unaenda kukaa katikati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Sasa dawa ya Jumamosi ni dawa muhimu sana. Kuna baadhi ya watu wameizoea eti, ndio maana unaona hawana habari. Iko siku utaitafuta dawa hii hutoipata. Na mimi inanichukua taklifa kubwa kuiandaa, tena gharama kubwa, na ninaitoa bure. Sio kwamba sio dawa, wengi wanashukuru kupitia dawa hii, wanashukuru sana. Na hakuna sababu ya kumchukulia mwenzio, mwambie twende na wewe. Unapomchukulia unamdekeza huyo, kwanza unamtia uvivu wa kuja kwenye dua. Wewe njoo na chupa yako moja, chukua. Kama una uwezo wa kunywa lita 1.5 hiyo dawa kwa siku moja, fanya hivyo, haina madhara hiyo. Ndio inakwenda kuondosha madhara. Kama unaweza kunywa lita 1, fanya hivyo. Unaweza kunywa lita nusu lita, fanya hivyo. Watakuwa wanakuona wewe kila siku unadunda tu, kumbe ni dawa ya siku ya Jumamosi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, lakini atie kabuli katika dua zetu na atuwafikie katika mambo yote yaliyokuwa mazuri, kwani yeye ndio waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ukitaka kupata mafundisho yote ya dini, Mwenyezi Mungu anasema nini na Mtume Muhammad anasema nini, ukitaka kupata mafundisho ya tiba, dua, usikose kufuatilia Zainab Online TV na Sheikh Abu Jadawi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.